Vijana hawa wamefundishwa mafunzo ya awali ya kijeshi kwa nadharia na vitendo, lakini pia walishiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji mali ikiwemo kilimo, ufugaji na ufyatuaji wa matofali ya kuchoma, na hivyo kuwafanya kuwa tayari kuitumikia nchi yao ya Tanzania kama kijana wa Jeshi la Kujenga Taifa. Vijana mnaomaliza leo, tunawaasa kuzingatia yale yote mliofundishwa kwa kipindi chote cha miezi mitatu ambayo mlikuwa mkihudhuria mafunzo haya ya mujibu wa sheria. Jambo la kwanza, nidhamu, ni kuepukana na migomo au maandamano ya aina yoyote mkiwa vyuoni, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, ushabiki wa kisiasa, vikundi viovu, ulevi, ngono, matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa kufanya hivyo, mtaendelea kuwa hazina kubwa ya taifa letu.
Niwasihi, mambo yote mliofundishwa mnatakiwa mkayaendeleze huko mwendako katika maisha yenu ya kila siku. Tunaamini kuwa mafunzo haya mliyopata mmekuwa tayari kutumikia na kulinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie hiyo elimu katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu.
Ni matumaini yangu kuwa mtakwenda kuwa na nidhamu ya kijeshi katika maisha yenu kwa kuzingatia mambo matatu muhimu kwa majeshi mliyosema leo, ambayo ni uaminifu kwa nchi yetu, utii kwa wakati wote chini ya wakuu na viongozi wenu, na uhodari katika kufanya kazi na kulinda rasilimali za taifa letu. Bado ugonjwa wa Uviko 19 uko katika maeneo yetu. Kwa hiyo naomba mchukue tahadhari, lakini kwa wale ambao hawajapata chanjo niwaombe kwa hiari yao waende wakapate chanjo, kwani kufanya hivyo ni kujikinga wao wenyewe na wenzao wanaowazunguka.
Jamii itegemee mazuri kwa kuwa kipindi nimekuja nilikuwa na mambo tofauti ambayo nimejifunza sasa hivi. Mara kwanza nimekuja hapa nilikuwa sijui elimu ya ujasiriamali, nilikuwa sijui nidhamu, nilikuwa sijui kuzingatia muda, lakini sasa tangu nimekuja hapa nimejifunza ukakamavu.
Kwanza JKT nimejifunza vitu vingi sana, ikiwemo ujasiriamali, kazi mbalimbali, ufugaji pamoja na kilimo.
Mafunzo haya ya kijeshi ya vijana kwa mujibu wa sheria Operation Jenerali Venance Mabeyo 2022 yamefungwa rasmi.